Shangwe. Pokee ujumbe wako, siku pamoja na wako Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza. Pamoja na kukumbushani kwamba safari bado inaendelea. Ila pili ambayo tumefurahi kukusanyika pamoja ni pia kumshukuru Mungu. Mara nyingi watu washukani ni wagumu sana kwamba kupata msaada ya Mungu vitu vingi. Kwa hivyo sasa ambao sasa wanasoma dini. Lakini mmoja alikuja kushambulia dini na Yesu alisema neno hii. Mara nyingi Bwana Yesu akasema kwenye Luka 12 mstari wa kwanza, lakini yule aliporudi kumwambia imani yako imekuokoa. Tunaleta shangwe inayotoka nyumbani, shangwe inayotoka katika vyuo, tunaleta shangwe katika safari yetu ya maisha. Tupo safarini, tumshukuru Mungu pamoja na tunamshukuru Mungu na tunafungua tena hatua nyingine. Safari inaendelea na tunabarikiwa kuona wanafunzi wa vyuo vikuu bado wanamjua Mungu. Biblia inasema kwenye Danieli sura ya 11 mstari wa 12 inasema msikatalie. Hata shetani anajikuta kwenye CV yake, sina nguvu. Tunataka vijana wamjue Mungu. Kwa hiyo hiki kilichopandikizwa hapa na wachungaji na katibu na wote, tunamshukuru Mungu. Hakitapotea hiki, kitabaki ndani yenu na mtamtumikia Mungu na mtaitumikia taifa hili, mtatumikia maisha yenu. Ukimshika Mungu, safari inaendelea nzuri ya maisha. Sasa hizi sisi tunaagana na dunia wakati mwingine tunaijapacha mimi. Hata ndugu zangu naota paradiso wakati mwingine. Sasa hivi mimi nawaza kufika huko, wewe unawaza kuwa pilot. Hata mawazo yetu yanatofautiana. Kwa hiyo mimi nabarikiwa sana kuona hili ni jambo zuri sana popote duniani. Vijana wamshike Mungu, tuwarithishe vijana habari ya Mungu, lakini muwe na neno. Neno la Mungu ni taa, hamwezi kupeperushwa. Mkipata ufahamu wa kimungu, mkipata ufahamu wa kidunia wa elimu, hamtapeperushwa, hamtahangaika, mtakuwa na maarifa. Hata kuabudu kwenu katika maarifa. Wakati mwingine kwa kukosa elimu watu wanafanyiwa vitu vya ajabu kabisa, kwa sababu wamekosa hata elimu ya kawaida. Nimesema usijivunie akili. Kwenye Rumi sura ya 12 mstari wa 16. Pia anasema pia tuitumie akili. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 34 anazungumza habari ya akili. Mungu awabariki.